Kitu nataka kuambia rais, sisi tutamsaidia, lakini ile vita yeye iko nayo ni kubwa. Vita ya kwanza, atusaidie kubadilisha katiba ya Kenya. Kwa ajili katiba ya Kenya, rais anataka kutuletea mradi wowote, watu wamekimbia kotini, wanasimamisha. Na ni serikali ya national project. Mtu akikuua saa hii anaenda kotini, anapatiwa bond, anakuja anapita kwa matanga, anasema wanasema mimi ndio nimeua huyu. Lazima tutamsaidia na atusaidie kwa mambo mengi. Turudi kwa katiba yetu ya sasa, tuangalie vipengele hivyo. Kuna vingine ambavyo vitakuwa vinamshika mkono mpaka miaka 5 ikwishe kabla atajijengea kitu chochote. Nataka kumalizia nikisema ya kwamba kuhakikishia rais ya kwamba hapa Western sasa sisi zote tuko ndani ya serikali.
Wawekezaji wasije hapa na porojo ya gold exploration, wakuja hapa na mining license. The people who are currently there wanabeba gold usiku, they are actually doing gold smuggling. They are not doing gold mining. We want them to be here, but with proper licenses so that we can all benefit. Ndugu zetu kutoka Mount Kenya, ninamuomba mjihadhari. Yule mwenye anataka kutembea na nyinyi amfundishe kwamba mgawane, kwa sababu kuna kitu fulani yenye mkiangalia nambari zetu kama Waluhya katika serikali ya President RUTO tunaweza mnyang'anya. It's not true. We want to support the president aweke Kenya pamoja, Wakikuyu wapate, Waluhya wapate, nyumba zote za Kenya zipate. Vana Beru, I stand here with maximum respect kwa sababu ninajua ndani yenu kuna wengi ambao walichangia serikali kuundwa, na maana ya serikali siyo campaign every weekend, it is development.
Watu wameleta mambo mingi ya kuchanganya wananchi kuhusu social health insurance. Mimi nawaomba jameni, mujisajili. Unajua mradi ikija, mradi ya kwanza ikianza tu hivi, kuna kuanga na changamoto. I want to assure you, tumeipitia, tumeisoma. Governor Barasa ndio chairman wa finance katika Council of Governors. Mimi ni chairman wa labor katika Council of Governors. For us to have universal health care, ili mwananchi isibidi afanye ati harambee, kufilisishwa, kuuza ng'ombe, wananchi wa Kakamega, ndugu zangu, naomba tujisajili kwa Social Health Insurance Fund, tupatie rais wetu muda ili isettle, tupate matibabu kwa njia mzuri. Biblia inauliza swali katika Mathayo, kuna mtoto ambaye anaomba baba yake mkate anampatia mawe? Ama kuna mtoto anaomba baba yake samaki anapatiwa nyoka? Si baba yetu ako hapo William RUTO, unafikiri ametupangia kitu mbaya? Si ametupangia mambo mazuri? Jameni, tujisajili. Health must work, lazima iwork. Ya pili na ya mwisho, mambo ya siasa imeenea na nafurahia kwamba imetulia. Viongozi ambao wameongea wamesema ya kwamba sasa ile nguvu na ari ambayo tulikuwa nayo turudishe kwa wananchi wetu. Hawa wananchi hawana haja na siasa wakati huu. Mnataka mfanyiwe kazi. Nimesikia mabarabara, nimesikia mambo ya hospitali, nimesikia mambo ya elimu, mambo ya shule. Let us unite our country. And the unity of Kenya does not mean a threat to any community. The unity of Kenya does not mean a threat or exclusion of any community. Mama Nafula ambaye ako hapa, ile uchungu anasikia mtoto wake akikosa chakula ni sawa na Mama Njeri akiwa Nyeri na sawa na Mama Atieno akiwa Kisumu. We have more that unites us as a country than what divides us. Let us preach unity, let us stay together.
Nataka nikushukuru kwa sababu umeweka sahihi ile Sugar Bill, imekuwa nao Sugar Act, kwa sababu mimi ndio nilikuwa mwenyekiti ya ile jopo ambayo ule rais ambaye alistaafu alinichagua, na tukatembea nchi hii yote kuongea na washikadau katika wizara Katika sekta ya sukari wakatoa mapendekezo, na nina furaha mengi ya haya mapendekezo imewekwa pale katika hiyo Sugar Bill, Sugar Act. Nafikiria hiyo itasaidia watu wetu kwa mambo ya kukuza mambo ya miwa. So hiyo nakushukuru. Ya mwisho, nataka pia nikushukuru juhudi yako ya kuona ya kwamba baba anapata ile kiti ya AU. Nimeona vile umetembea Kenya, nchi mzima, Afrika mzima, kuona ya kwamba baba anapata hiyo kiti. Na akipata hiyo kiti, nafikiria watu wengi watatulia, awe pale, na sisi tuungane na wewe tuendelee kujenga nchi yetu.
Na mimi nataka kusema ya kwamba Mheshimiwa Rais, we are united because we want development for the people of Kakamega, na tutakuwa mstari wa mbele kukuunga mkono. Jambo lingine, Mheshimiwa Rais, nashukuru sana vile uko na maono mazuri kwa watu ambao wanalima miwa kwa kutia sahihi ile sugar bill ambayo waheshimiwa wengine wameongelea pale awali, na pia sisi tunakuunga mkono kwa malengo ambayo uko nayo ya kufufua viwanda za sukari hapa Western Region, ikiwemo Mumias Sugar, ikiwemo Nzoia. Na sisi pia, Mheshimiwa Rais, tunajua ya kwamba jambo ambalo limebaki ni kupiga cheki la fedha zile kampuni zetu na pia kushughulika na mambo ya uongozi katika zile viwanda zetu ili tuweze kufufua uchumi wa ukanda wa ziwa la Victoria na pia katika nchi yetu ya Kenya. Mheshimiwa Rais, tunakuunga mkono kwa shughuli yako ya kuunganisha Wakenya wote. Mimi pia niko tayari na mstari wa mbele kuunganisha waheshimiwa wote hapa Kakamega kwa sababu hivi sasa ni wakati wa maendeleo. Tunajua ya kwamba Mheshimiwa Rais, mambo ya siasa tulimaliza mwaka wa 2022 na hivi sasa ni wakati wa maendeleo. Lazima tuungane sisi wote ili tulete maendeleo katika serikali yetu na pia katika kaunti yetu.
Kama rais tulikuwa na shortfall ya walimu ya 116,000 walimu ambao walitakana waandikwe. Na hapo awali walimu walikuwa wanaandikwa tu 5,000 kila mwaka. Kwa hivyo kila president akimaliza alikuwa ameajiri walimu 5,000 times 5, which is 21,000. Lakini wewe uliingia kwa mara ya kwanza na ukasema tu employ walimu kwa haraka. Na saa hizi nakupigia asante, umeweza kuconfirm wale 46,000 interns. Ukiongeza na wale wa kwanza wamekuwa ni 56,000 teachers ambao wamekuwa employed kwa miaka miwili. Na saa hii tuko na 20,000 ambao wanaendelea kuwa employed. Kwa hivyo by the end of the year, financial year, utakuwa umeemploy 76,000 in 2 years. Hebu pigia makofi rais jamani. So there are places, Your Excellency, ambao ukiweka pesa inakuwa na multiplier effect kwa watu wetu wengi, and one of such a sector is education.
Sisi tunakuunga mkono kwa juhudi zako za kuunganisha Wakenya. Mambo ya ukabila tulisahau. Presidency is a symbol of national unity. Ukiwa rais, wale ambao walikupigia kura, wale ambao hawakupigia kura, hao wote ni watu yako. Wale ambao wanapinga rais kwa sababu ya kuunganisha Kenya, sisi hapa Khwisero tunasema washindwe. Wale wanapinga rais tunasema wafanye nini? Kwa sababu Kenya ni nchi moja. Mheshimiwa Rais, siasa ya kupakana matope, wale watu ambao Kenya hii kazi yao ni kupaka wengine matope kwa sababu ya interest zao za binafsi, hapa Khwisero tunasema washindwe. Nataka nikuashue Mheshimiwa Rais ya kwamba eneo hili la Khwisero na Kakamega mzima tutakuunga mkono. Kuna challenge moja katika eneo hili la Western na sijui kama inashika Kenya mzima. Watoto wengi ambao wamefika miaka 18 wanatakikana wachukue ID cards, na many of them wanachukulia kwa shule. Wizara ya Interior iliweka charge kidogo Kwa hao watoto ambao ni teenagers, ndio wapate kitambulisho, analipishwa shilingi 300. Ningeomba Mheshimiwa Rais ya kwamba kama kuna njia, wale ambao ni teenagers ambao bado wako shule wapewe kitambulisho bure bila kulipishwa chochote. Wale ambao wamepitisha miaka na wamepoteza au walipe. Lakini watoto wengi, Mheshimiwa Rais, wengine hawana wazazi, wengine hawana mapato. Tunaweza kuwa tuna create a problem hapo mbele ya kwamba tutakuwa na watu wengi ambao hawana vitambulisho, na hiyo itawasumbua katika maisha ambayo inajaa.